Tulianzia gereza la Mbozi kule mkoa wa Songwe walikokuwa wanashikiliwa wanachadema zaidi ya 65 kwenye gereza moja wakiwa wana kesi za mauaji. Mauaji hayo yalitokea, kuna vurugu zilitokea siku ya kurejesha fomu. Vurugu kubwa zilitokea baada ya msimamizi wa uchaguzi kukataa kupokea fomu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Zikazuka vurugu kubwa sana kwenye jimbo la Tunduma. Vurugu hizo kati ya kurushiana mabomu na risasi kati ya jeshi la polisi na wananchi. Polisi waliua mwananchi mmoja alifariki, lakini kesi hiyo mpaka leo wamepewa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mpaka hivi sasa tunazungumza, zaidi ya wanachama 40 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapo kwenye gereza la Mbozi kule Songwe peke yake. Baada ya hapo tukaelekea kwenye gereza la mkoa wa Njombe ambapo pia wanashikiliwa wafungwa wa kisiasa waliotokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Anashikiliwa George Sanga na wenzake wanne. Watu hawa zilitokea fujo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kura za maoni, walileteana fujo. Baadaye kuna mwanachama mmoja wa Chama cha Mapinduzi iliokotwa maiti yake akiwa amekufa, lakini kesi hiyo walipewa wagombea wawili wa udiwani wa kata ya Ramadhani, George Sanga na wenzake walipewa kesi hiyo ya mauaji, wakashikiliwa kipindi cha uchaguzi na kata zao zote mbili watu walipitwa bila kupingwa, na mpaka leo tunapozungumza hivi sasa watu hao wapo gereza la Njombe kwa kesi ya mauaji mpaka hivi sasa ninazungumza. Baada ya hapo tulienda gereza la Dodoma. Gereza la Dodoma alikuwa anashikiliwa Deogratias Mainyila na wenzake 16 ambao Deogratias Mainyila alikuwa ni aligombea udiwani wa kata ya Berege kule Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa, na baadaye yeye na wenzake, baada ya Deogratias Mainyila kushinda uchaguzi wa mwaka 2020 alikamatwa yeye na wenzake 16 wakapewa kesi ya uhujumu uchumi na wakapelekwa katika gereza la Mpwapwa, baadaye wakahamishiwa gereza la Isanga pale Dodoma. Kwenye gereza la Isanga hapo hapo Dodoma kuna mtu anaitwa Majuto Leganga alikamatwa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2015 baada ya kufunga kampeni za jimbo la Mtera kule kwa Kibajaji. Mpaka leo tunazungumza, tangu tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2015 watu hawa wapo 10 wana kesi ya mauaji, mpaka leo wapo mahabusu, wafungwa wa kisiasa mahabusu wa gereza la Isanga tangu mwaka 2015. Hawa ni wafungwa wa kisiasa. Ukiachana na gereza la Isanga Dodoma, tulienda gereza la Shinyanga ambapo alikuwa anashikiliwa Francis Kishabi na wenzake 6. Francis Kishabi alikuwa ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Meatu. Baada tu ya kushinda uchaguzi, kwanza alikuwa anagombea ubunge na kata, alishinda kata, alishinda na kutangazwa. Baadaye anavyoendelea kufuatilia matokeo ya jimbo alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi na baadaye kupewa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na baadaye kufungwa miaka 3 gereza la Shinyanga, lakini baadaye ametoka kwa rufaa Francis Kishabi. Tukaenda gereza la Butimba Mwanza, alipokuwa anashikilia mgombea udiwani wa kata ya Nzasa kule jimbo la Ukerewe. Mpaka hivi leo tunapozungumza, mgombea udiwani huyo amekamatwa, amepewa kesi ya mauaji. Ilikuwaje mpaka leo akawa ana kesi ya mauaji diwani huyo wa gereza la Butimba? Usiku wa kama kesho tunarudisha fomu, diwani huyo alivamiwa na watu kama 16 ambao walikuwa wamevalia kininja na walikuwa wana bodaboda. Wakati anajiokoa kwenye nyumba yake kwa kupiga kelele na kukimbia, basi wananchi wa eneo hilo walifika kwa wingi walivyosikia sauti kubwa analalamika na kupiga kelele, wakati huo tayari akiwa ameshakatwa na panga mkono wake wa kushoto. Wananchi walipofika eneo la tukio walifanikiwa kuwadhibiti watu wanne waliokuwa wamevalia kininja na wenye silaha na bodaboda waliokuwa wamekuja kumteka mgombea huyo ili siku ya pili yake asirejeshe fomu. Walifanikiwa kuwakamata na kuwashughulikia vilivyo. Wananchi walijitokeza maelfu kama maelfu, lakini baadaye mgombea huyo na mwanaye walikamatwa wakateswa. Walikuwa wanatusimulia ndani tukiwa tupo nje ya nyavu za gereza pale Butimba Mwanza. Wanasema nilikamatwa mimi na mwanangu, nikapigwa vibaya, nikavuliwa nguo, Nikaanza kuingiziwa spoko kwenye sehemu zangu za siri, wakati mwanangu anaona, wakiniambia nitangaze kuhamia Chama cha Mapinduzi au nitangaze kukiunga Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Akasema sikukubali kuifanya dhambi hiyo mbele ya mwanangu, nilikataa, niliteswa vibaya, mpaka sasa nipo gereza mpaka sasa ninapozungumza hapa yupo gereza la Butimba pale Mwanza. Baada ya gereza la Butimba tulienda kwenye gereza la Musoma ambapo tulikutana na mgombea udiwani pia mmoja ambaye alipewa kesi ya mauaji. Diwani huyo wakati yupo kwenye harakati za mwisho za kutafuta wadhamini wa kujaza fomu yake, alikamatwa na jeshi la polisi, akakamatwa, akapelekwa kwenye kituo cha polisi, wakamwambia chagua moja, unaendelea kugombea kwenye chama cha Chadema au utangaze kujiondoa kwenye uchaguzi au tukupe kesi. Diwani huyo akasema nitaendelea kugombea kwa sababu ni haki yangu ya msingi. Akasema, akaambiwa na jeshi la polisi tutakukomesha. Mpaka leo tunazungumza, diwani huyo alipewa kesi ya mauaji ambaye hata marehemu aliyeuawa amfahamu, ili tu asishiriki uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka 2020 kwenye magereza za Tanzania, hawa nimewataja baadhi, lakini mpaka hivi sasa kuna wafungwa wa kisiasa zaidi ya 400 wapo kwenye magereza za Tanzania. Sisi wengine tumewafikia kwa miguu yetu, tumezungumza nao mazila na mateso ambayo wanapitia kwa sababu za kiuchaguzi. Achana na makaburi ambayo tumezika. Chacha Heche, John Heche ataeleza mwenyewe, amezika mdogo wake kwenye uchaguzi. Ezekiel Wenje amezika mdogo wake kwenye uchaguzi. Huo ni uchaguzi wa mwaka 2020 peke yake. Tuna makaburi mengi yatokanayo na uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi umegeuka kuwa laana kwenye taifa hili. Uchaguzi umekuwa ni sehemu ya maombolezo, uchaguzi usiokuwa huru, usiokuwa na haki. Nimezungumza kwa engo hiyo peke yake. Kwa hiyo dada Maria, ninaomba niishie hapo na niweke koma. Tulizingirwa na gari nyeusi isiyokuwa na plate number. Ilikuwa muda wa saa 3 asubuhi. Wakashuka maafisa usalama waliojitambulisha kwamba ni polisi, na siku hiyo tulikamatwa moja kwa moja tukapelekwa kwa RPC wa mkoa wa Singida. Tulipofika kwa RPC wa mkoa wa Singida, tuliojiwa tumekuja kufanya nini kwenye mkoa wa Singida. Tuliwaambia kwamba kalenda ya uchaguzi ndani ya chama imeanza, kwa hiyo tumekuja Singida kwa ajili ya kuchukua fomu na kurejesha. Tulitakiwa tutoe maelezo, tuligoma kutoa maelezo siku hiyo, lakini baadaye tuliojiwa tumekuja ndani ya mkoa wa Singida kufanya nini. Tulieleza kama tumekuja kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Singida Magharibi, ni haki yetu ya kikatiba na ni utaratibu wa ndani ya chama ulikuwa umeanza wakati huo. Tulitoa maelezo, tuliojiwa, lakini baadaye tulishtakiwa kwa makosa. Tulipewa kosa la kwanza, tulipewa kosa la kuvujisha siri za halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Kosa la pili tulipewa
Sorry, Twa, umesema kuvujisha siri?
kuvujisha siri za halmashauri ya wilaya ya Ikungi, ndio kosa letu namba 1.
Hata sijaelewa umevujisha siri kivipi? Anyway, ehe, endelea kwanza.
Ndo kama uelewi ndo hivyo hivyo ndo hivyo hivyo ilivyo.
Labda utatuelewesha mbele.
Kwa hiyo kila mtu alishangaa. Kosa la pili ilikuwa ni kukejeli wimbo wa taifa. Kosa la tatu likawa ni kuhatarisha usalama wa taifa, kosa ambalo lilitufanya tukanyimwa dhamana, japokuwa DPP alifaili certificate ya uongo tu mahakamani na kwa sheria ambayo haipo. Makosa hayo yalitukalisha magereza kwa kipindi cha miezi 4, siku 133 na kunyimwa dhamana. Kosa likiwa kufika Singida kuchukua fomu na kuanza kupita kwenye kata kwenda kuomba wadhamini. Of course kwenye kata ambazo tulikuwa tunafika watu walikuwa wanajitokeza kwa wingi, kwa sababu uchaguzi wa jimbo la Singida Magharibi ulikuwa una nguvu sana. Kwa hiyo asilimia kubwa kati ya watu wafungwa wa kisiasa ambao walikuwa wanatajwa kwa kipindi kile, sisi hatukutajwa sana, lakini sisi ndio walikuwa wafungwa wa kisiasa wa kwanza kabisa kukamatwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Tulikamatwa siku ya kwanza kabisa mchakato wa ndani ya chama unaanza kuchukua fomu, ndio tulishikiliwa. Sasa nizungumzie nilivyokuwa niko magereza na nyinyi mlikuwa mnafanya uchaguzi huko nje. Nikiwa kwenye gereza la Singida mwezi wa 9, wakati kampeni zinaendelea, ni kipindi ambacho vijana wengi sana walikamatwa na jeshi la polisi, kupelekwa mahakamani na kupewa kesi mbalimbali na kuwekwa magereza. Na kauli ya watu wa magereza walisema kipindi cha uchaguzi ni kawaida serikali kukamata vijana mbalimbali, kuwaweka kwenye vituo vya polisi, kuwapeleka magereza. Gereza la Singida peke yake, nikiwa nipo ndani kipindi cha uchaguzi, walikuja vijana si chini ya 400 500. Yaani kila siku ya Mungu lazima upokee vijana 20, 30, 40 au wanakamatwa kwa sababu za kiuchaguzi, na baada tu ya uchaguzi kuisha watu hao waliachiliwa. Nilivyokuwa nipo gereza la Singida wakati uchaguzi unaendelea, na baadaye nilisafirishwa kupeleka gereza la Dodoma wakati bado uchaguzi unaendelea, na bado watu waliendelea kuletwa ndani ya magereza mamia kwa mamia. Kila siku ya Mungu lazima tupokee vijana wengi, na wanasema huko nje hali ya uchaguzi hali sio nzuri. Sisi tumekuja magerezani na vijana wengine wengi walikuwa wanashikiliwa kwenye vituo vya polisi. Na nikauliza, mlikuwa mnakamatwa kwa namna gani? Polisi walikuwa wanakamata vijana wowote wanaoonyesha wana ushawishi kwenye jamii zao, kwenye mitaa yao, kwenye vijiwe vyao, walikuwa wanakamatwa na kuhifadhiwa kwenye vituo vya polisi, wengine na kupelekwa magereza. Hiyo haikutosha. Na kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 sisi baada ya kutoka magereza tulifanya ziara ya kutembelea magereza nchi nzima kama baraza la vijana wa Chadema Bavicha, kwenda kwenye magereza mbalimbali nchini kwenda kuwatembelea wafungwa wa kisiasa. Nitayataja baadhi ya magereza ambayo tumetembelea nchi nzima ya Tanzania, ambapo wafungwa wa kisiasa walioshiriki hususan uchaguzi wa mwaka 2020 walikamatwa na kupewa kesi mbalimbali, kesi kubwa zikiwa kesi za mauaji na kesi za uhujumu uchumi.